Waathirika wa bomoa bomoa katika eneo la Kivule jijini Dar es Salaam kwa madai ya kuvamia eneo hilo kinyume na sheria wameendelea kutoa kilio chao kwa serikali kuwasaidia kwa kuwa wakazi hao huishi kwenye mazingira magumu tangu nyumba zao zilipobomolewa. Victoria Robert anaarifu zaidi.
Kubomolewa kwa makazi ya wananchi hao wa Kivule Msongola jijini Dar es Salaam kumetokana na kikundi cha Umoja wa Vijana wa Kikristo Tanzania kuwalalamikia wananchi hao kuwa wamevamia eneo lao na kujenga nyumba kinyume cha sheria, ambapo ikawataka wavamizi kurejesha viwanja hivyo. Wakizungumza wakati wakipokea msaada wa vyakula, wakazi hao wamesema tangu kubomolewa nyumba zao wamekuwa wakiishi katika mazingira magumu, huku watoto wakishindwa kwenda shule kwa sababu ya kukosa mahali pa kuishi, huku wakiomba serikali kuangalia suala hilo kwa kina.
Nimefatua matofali yangu kwa shida, mimi mjane, mimi Mtanzania. Kwa nini hawatusikilize hao vyombo vya serikali wakatusaidia sisi wanyonge? Mimi mpaka sasa hivi sijui nitaishi wapi. Nilikuwa nategemea nije kuishi hapa, lakini nimeshindikana.
Nimekuja hapa, niliuziwa eneo, lakini juzi nimeshangaa nikiwa kazini naambiwa kwamba magreda yamekuja huko yanabomoa nyumba zetu. Nikaomba ruhusa ofisini, nikafika. Kufika hapa nikakuta maaskari kibao wamekuja na watu wengine wamevaa reflective tape. Ukiwasogelea wanakupiga, wanakuambia wewe, sisi tumekuja hapa inabidi muondoke ile eneo mmevamia. Lakini sisi tulinunua ile eneo na tuna vielelezo, serikali tugongea mihuri na document tunazo.
Mjane ndo nimeuza kiwanja Dege kuja kujenga huku ili nistilike na wajukuu zangu. Mpaka sasa hivi sijui nitaishi wapi na wajukuu zangu, mpaka vipi. Hapa nilipo nimeachwa tu kwenye nyumba ya kupanga ambayo nilipangiwa na mwanangu, wakati mimi mwenyewe ni mjane.
Mwita Waitara ni mbunge wa Ukonga ambaye amewatembelea wakazi hao na kutoa msaada wa vyakula, huku akiwataka kuwa na utulivu katika kipindi hiki wakati shauri hilo likiwa mahakamani.
Kwamba taratibu hazikufuatwa. Hivi unaambiwaje walioshtakiwa ni watu watano, alafu mkamwambia mtu anayehoji atoke huko aliko aje atembelee hizi nyumba aniambie hizi nyumba ni tano au watu watano hao walikuwa wanamiliki hizo nyumba, ili apate picha halisi. Lakini lingine, kama umekuja kuvunja nyumba bila kutoa oda, wako watu kuna kama maeneo mbalimbali wananyang'anya maeneo, lakini huko utaratibu wa kisheria unatangaza kwa siku 14.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.